Kwingineko, tume ya uwiano imetoa onyo kwa wasimamizi wa makundi kwenye mtandao wa WhatsApp kuwa watachukuliwa hatua iwapo picha na maneno ya matusi yataendelezwa kwenye makundi hayo. Tume hiyo inafanya mkutano katika kaunti ya Kericho ambapo maofisa wa serikali kuu na wale wa kaunti wameshirikishwa.
Administrators wa group za WhatsApp wako na responsibility ya kuangalia ni nani members wao na ni nini wanacho post huko. Hata kama wewe tulisema utakuwa na jukumu, manake kama kitu mbaya imefanyikana kwa page ambayo wewe ndio administrator, unafaa kuitoa mara moja na kuinform, kupiga report ya kwamba kuna mtu anavunja sheria. Kunyamazia kama administrator then inaonyesha ni kama unachangia ama unaamini kile kimeweka pale. Na unajua saa hii hata nyinyi kama wanahabari mko na changamoto ya fake news, na ile inafanyika kwa hizi social media sites is the same thing. Tunarudi inageuka pande nyingine inakuwa fake news. Tuko na challenges za Photoshop. Hata tukipeana hizi responsibility ili wale wanajuana waweze kuweza kuji interrogate wao wenyewe ndani kwa kikundi na kutoa zile chembe mbaya. Tukifanya kazi yetu tunaheshimu the freedom of expression as guaranteed in the constitution.
Na babu, onyo kali hilo kwa maadmin wa WhatsApp.
Uzuri kwamba mimi si admin wa WhatsApp yoyote ile.
Tutajuaje?
Kuna wengine hata maadmin wengine ni wale ukiweka maneno ambayo hayakumfurahisha yeye anakutoa, basi anakuleftisha, wanasema basi wacha wanileftishe, mimi si admin wa group yoyote.
Anakuleftisha.
Wanaotaka kunileftisha wanaweza, kwa sababu pia inajaza nini hiyo tu kwenye simu yangu hapa.
Simu hazikai na chaji.
Zikae na chaji kwa sababu saa yote, na kuna vitu vingine hata si vya maana kwenye magrupu mengine, kwa hiyo.